To shut up your mouth.
Yes.
I'm nigga now mean na swag.
Se.
Don't disturb. Don't compare me, baby boy, I'm not a level.
Unatisha.
One Day Yes TV Online. Sisi.
Yes, asanteni sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV online kwenye mic edition kama DJ Zulu Family Gang. Na hapa niko na Brother Nyago Man akiwa na Malkia Zuu na tunakuja kupiga nao mastori kama na hivi. Hapa tuko kwenye sherehe na leo ni ugawaji wa tunzo kwa wasanii bora waliofanya vizuri kwenye msimu huu. Sasa mambo vipi?
Safi kama kawa, safi tu, unyama
Kama kaa. Ongea semaje? Unyama? Aisee, naona una furaha, una furaha kaka.
kawaida.
Aisee, naona umependeza kabisa, umetupia nguo za hatari. Labda tungetamani kujua tumechukua shilingi ngapi juu mpaka chini.
Asante tu, lakini siwezi kuhesabu chini mpaka juu. Wenyewe
Ni Mubaba ndo amekununulia, ameugharamia au vipi?
ni kawaida, ndo kazi yake na ndo majukumu yake.
Aisee, ni hatari sana. Blaza, mambo vipi?
Fresh.
Kama kaa.
Ah, nyama.
Mambo mengine asemaje kaka?
Yako poa?
Naona umepoa kaka.
Ah, si Mungu ashatunukia ustaa mdogo wangu. Lazima tupendeze.
Aisee, na ndo maana naona umetupia ile mbaya.
Yaani mdogo wangu hapa tunakamilisha alichokipanga Mungu tu.
Labda masuala ya kudrip tungependa tujue umetupia shilingi ngapi juu mpaka chini.
Oh, labda muulize uongozi wangu. Kwa mimi itakuwa ni vigumu mdogo wangu.
Aisee, naona umemgharamia Malkia Zuu amewaka ile kinoma.
Yeah. Ah, na mikakati yake huyo mtoto.
Aisee.
Yeah.
Lakini upande wako sasa una uhakika utachukua vipi?
Wake wa kushinda upo mzee wangu.
Yes. Na labda ngoma gani ambayo umeifanya ambayo inakupatia matumaini ya wewe kuchukua?
Eh. Nadhani hizi ni tuzo za mwaka jana.
Yeah.
Oh, mwaka jana tulifanya sana, tulifanya ngoma nyingi. Kwa hiyo tunasubiria kama tatunukiwa kupata tuzo.
Kwa hiyo unapita nayo.
Kabisa.
Yaani hakuna mpinzani yote ambaye atajaribu kuigusa hata kuinusia.
Ah, mimi sina mpinzani mdogo wangu.
Yes.
Sema tuna watu ambao wanatusindikiza kwenye hizi kazi.
Unatisha sana kaka.
Asante mdogo wangu.
Na labda kulivuja clip moja dogo fulani alisema sijui alikujaga kuomba msaada kwako ukamfukuza na kumwagia maji. Sijui unasemaje kuhusiana na hilo?
Anaitwa nani?
Kuna mdogo fulani sijui ni mwimbaji angali kwenye ngazi ya chini. Yaani nimesahau jina lake in short.
Vijana wanakuja wengi kwangu mimi. Sasa sijui kama nimwagia mtu maji. Mimi sina tabia kumwagia mtu maji.
Yes, kwa hiyo amekuja nikajiuliza brother imekuwaje? Brother kazi yake ni kusupport vipaji. Iwaje dogo kuja naye akamfukuza. Kwa hiyo majibu tungetamani tuyapate kwako kaka.
Sisi tunasapotiwa mdogo wangu.
Yes.
Why na sisi tuwabani wengine?
Okay.
Kikubwa tu aheshimu kazi za watu, asiwe mropokaji, asizani kuniongelea vibaya ndo kupata nafasi kwa Nyago.
Yes.
Apambane, hata si wenyewe tulipambana.
Kwa hiyo kazi yako inaendeleaje mpaka sasa?
Ah, tunamshukuru Mungu tunapambana.
Na ni kitu gani ambacho hakija kufurahisha kabisa kwenye party ya leo?
Ah, pati kwa kama vile vile, yani mazoea ni yale yale.
Yeah.
Hakuna heshima wasanii, yani msanii anawekwa sehemu yoyote tu ile. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo wao wanajaribu kuangalia sehemu ya kumweka msanii tofauti na mashabiki.
Yes.
Yeah.
Watu wangetamani ushauri kidogo kwa watu waliopanga sherehe siku ya leo.
Ah, mimi sina cha kuwashauri kwa sababu mimi sio mpangaji wa sherehe.
Labda una uhusia basi, tuseme basi ni uhusia.
Hawajaribu kutuheshimu wasanii tu.
Yes. Na labda maendeleo ya ngoma yako hii hapa ya maziwa sijui inaendeleaje mpaka sasa sijui.
Yeah. Ah, ngoma limeiti, watu wanaruka nalo, tunaendelea kuenjoy.
I say.
Yeah.
Labda tutegemee kitu gani chengine, kitu kikubwa ambacho kitakuja kuwa kikubwa kama It Is My Time.
Ngoma nyingi kama It Is My Time zipo kibao. Kwa hiyo tuendelee kunipa muda. Unajua kazi kubwa zote inatakiwa muda wake. It Is My Time ina muda wake, ngoma zingine zina muda wake. Kwa hiyo huwezi kucompare ngoma na ngoma nyingine.
Kwa mashabiki wakae chonjo kusubiria tu mautamu.
Yaani Nyago ni yule yule mzee wangu.
Ni mwendo wa kuibuka namba moja kila msimu, sio bwana?
Niliwaahidi toka nilipoanza kufanya mwenyewe. Niliwaambia hivi nilivyoanza kufanya ngoma zangu mwenyewe, nitaumiza sana.
Yeah. Yes. Na kulikuwa na ubishi kidogo ambao nilisikia sijui kuwa unajimanage mwenyewe, wengine wanasema kuwa unajimanage. Kwa hapo ileta tata kidogo, labda majibu na maswali tuliyosikia, majibu yapo kwako, labda unasemaje?
Ah, kwa hapa nyumbani najimanage mwenyewe. Hapa nyumbani kwetu, lakini na watu wangu ambao ni kama crew yangu, lakini nikianza kwenda kuanza makere kuendelea huko kuna uongozi mwingine ambao unanisimamia.
Aisee, ni hatari sana.
Yeah.
Unatisha kaka.
Shukrani.
Labda twende upande wa Malkia Zuu. Sister, mbona kimya sana siku hizi, watu wanadai wasikii ngoma zako? Shida nini?
Nipo tu nawaandalia mambo mazuri.
Unaandalia vitu vizuri.
Ndio.
Labda tutegemee utaanza kuachia mwezi wa ngapi?
Hivi soon tu naachia.
Unaachia kazi.
Ndio.
Aisee, na watu wana hamu na shauku ya kusikia kazi zako ujue mama.
Wasubirie tu, mimi ni wao siku zote.
Si. Labda hapa kwenye ugawaji wa tunzo siku ya leo tutegemee kitu gani upande wako wewe?
Mimi nakubaliana na matokeo yote yatakayotokea.
Yes.
Cause mimi ni mshindani. Ndio.
Ila tungetamani kujua una wapinzani au vipi?
Ndio nao.
Unao. Oh, wewe utachukua tuseme hivyo.
Ndio maana nasema hivi, nipo tayari kwa matokeo yote. Nikichukua inshallah. Nikikosa fresh, cause mimi ni mshindani, asiyekubali kushindwa huyo sio mshindani.
Lakini tunajua japo wapinzani, kweli wewe ni mpinzani, mpinzani mwenyewe kwenye moyo wake anasema mimi nachukua, hii sichukui. Upande wako unasemaje? Tuambie.
Kuchukua ni uhakika.
Oh, nachukua. No, labda ni ngoma yako gani mbona una uhakika unasema hii ndio itanifanya mimi nichukue hii ngoma gani?
Ngoma zangu zote zitanifanya nichukue, kwa kila ngoma ina kipengele chake.
Yeah. Yaani tuseme Malkia Zuu ana uhakika kuwa hii lazima ni ya kwake, anachukua.
Uhakika.
Au sio bwana? Labda neno moja kuambia mashabiki zako ambao walikuwa wameshakumisi.
Nawapenda sana na waendelee kunifuatilia.
Sio, unatisha sana.
Asante.
So brother, tungetamani neno moja kwa mashabiki zako na wale watu ambao wanapenda kucompare na wewe.
Mashabiki nawapenda sana, hata mbana wanapenda kujicompare na mimi, niwaambie tu shut up your mouth.
Yes.
I'm nigga no mean na swag.
Sir.
Don't disturb, don't compare me, baby boy, I'm not a level. Ni hilo tu, watajua wenyewe.
Unatisha sana kaka.
Shukrani.
Okay, neno moja kwa mashabiki wa One Day Yes.
Endelee kuwa support tu, mbuzi nipo kwa ajili yao. Wataona interview zangu kwenye One Day Yes.
Yes. Asanteni sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes. Nilikuwa na Mbuzi la Kibembe pamoja na Malkia Zuu na tumefanikiwa kupiga nao mastori kama na hivyo, na kama hujasubscribe channel yetu fanya kusubscribe, maana mambo ni makubwa na vitu ni vingi vinazidi kumwagika, vinazidi kuachia achia achia. One Day Yes hatupoi. Mbele kwa mbele tunazidi kupeleka jahazi. Kama hujasubscribe fanya kusubscribe. Nyuma kamera ni director Sake. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.